Hey, mambo vipi kama K kama Kawis, ni Blissful Entertainment hapa. Ni aje ni aje, fanya vipi? Hebu anza na kusubscribe, like, mazee utakuwa umefanya kizazi kabisa. Yeah, leo nimewaletea story ingine hapa Diamond Platnumz mazee. Kumewaka huko Twitter bana. Twitter kumefanya nini? Twitter kumeharibika mazee. Kama vile unacheki hiyo kwa screen yako venye kuna tembea tembea hapo, hivyo ndo kunaendelea kwa Twitter. Hebu sasa Diamond baada ya kupost hivi, hebu niwasomee hapa. It's about time, eh? Yani it's about time anaangusha nini? Anaangusha zigo, anaangusha ngoma lingine. Eh? Ngoma lingine la ifani la ingia mjini. Akapost hivyo it's about time, na the same kwa Instagram akapost akasema hiyo na huyo producer wake hapo ama vipi? Yeah. So akakuja kupost hapo kama venye unaona time hapo ilikuwa kasoro dakika 2 ifike mida saa 6. Yeah. Ndo alipost hiyo nini. So kuamka asubuhi sasa kucheki cheki mimi ndo nimekuta venye kumewaka mazee. Hakuna mtu, yani hakuna mtu ako ready kwa hiyo ngoma yake track mpya, ni kama venye naona. Yani watu wako na mambo zao kama venye kunaendelea Nigeria sahii. I think ndo kumefanya hiyo kukakuwa na hiyo issue yote, yani hakuna mtu ana relate ama anafurahia yeye kufanya nini kunini kurelease ngoma sahii, yani inaonekana si muda unaofaa ama vipi? Yeah. So hata ukicheki hapo kwa screen yako unaweza jisomea mwenyewe, hata naweza kusomea comment kama moja. Yeah, naweza kusomea comment hapa. Yeah, uone fans venye wamereact. Yeah? Uone fans venye wamereact, yani hakuna, si mambo mazuri. Endelea kujisomea pole pole hapo, endelea kujichekia chekia hapo. Hata kuna mgeni uzalendo unaanzia nyumbani. Kama utamani cha nyumbani unathamini maisha ya Wanigeria zaidi. Acha ujinga wewe. Tuungane tupaze sauti, usimlambe magu
Matako tu.
akikosea aambiwe huku waona. Wakina Wizkid na Davido na wengine mastaa zaidi ya wewe na wana majina makubwa, eh? Yani anamaanisha kuna wakina Wizkid nini nini venye wanafanya venye kunaendelea huko, wao hawaja release ngoma hata kama wametulia, lakini yeye mambo yameharibika na huku bado anasema anataka kuachilia zigo, anataka kuachilia mzigo kama watu hawajafurahia hii story. Una tweet kutoka nchi gani, eh? Au sio? So wewe Mungu akupige, eh? Unaona hapa sasa ndo nasema mafans kama umemlani. Wewe Mungu akupige laana urudi maisha ya ghetto. Kwa Mungu hakuna kubwa, unamjua yule alikuwa rais, sasa ni omba omba Valentine, stress anaonekana anaokota njiani. Basi na wewe naomba Mungu akuregeshe huko unavyo ya dharau maisha ya wa Tanzania. Du, kunoma basi. Hizi akili zako za maji peleka Insta huko. Nasikia? Watu wa Twitter wataki ufala huko. Watu wa Twitter wataki ufala. Kwani wewe ndio mliki wa Twitter? Kuna kaswali hapo basi. So mimi haina haja kuongea sana. Nitawekea hapo hizo kwa screen yenu muendelee kama itawezekana mjichekie chekie wenyewe venye kulienda, venye kulina go down. Hakuna mtu ana support hii story. Yani kila mtu kama watu wako tayari kwa ngoma yake mpya.
Hehe, huku si mahala penu, rudini Instagram kaoneshane hayo mavifua kama ubao wa kusukumia chapati, my friend. Huku kubaya manze, kama venye unaona huku si kuzuri. Maku nasa wewe, watu wanaumia, wewe unaenjoy tu, it's about time, eh? Yaani hakuna mtu ana support hiyo story. Hata nikiangalia hapo sioni kama kuna Twitter yoyote reply yoyote yaani ina support jamaa kuachilia mzigo, yaani kuachilia ngoma. Kila mtu anakejeli, kila mtu anaongea vibaya, Hakuna mtu anaongea vizuri hapa hivi. Na wengi naona kama ni Watanzania, wengi ni Watanzania. So ni kama wako tayari. Wako tayari kumsikia Mondi, kusikia Diamond Platnumz ameachilia zigo, ameachilia zigo lingine, kama hawako tayari tayari vile yani. We, ni kubaya mwanangu, ni kubaya. Huku ni kufanya nini? Huku ni kunini? Huku ni kunonzi ndo mazee. Kama vile una cheki cheki and kama K kama Kawis mazee. Thanks for watching and make sure umesubscribe. Utakuwa umefanya kizazi, utakuwa umefanya kitu fiti sana, utakuwa umefanya kitu kile na kitaga amazing. Yeah, tukutane anytime any day mazee. Thanks sana for watching. Yeah.